Let's shift focus now to matters education. And the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers is currently holding a press conference on the recent unrest witnessed in schools. Let's cross over live and listen in.
Ndio mwalimu katika shule yake na principal ndio communication officer katika shule yake. Kwa hivyo hii yote inapea walimu kazi mingi sana na inabidi wapewe risk allowance. Jambo lingine ni kwamba shule za mabweni. Jameni, shule za mabweni. Shule za mabweni hazina mahali zitaenda huko mbeleni. Kwa hivyo tuanze kuzitoa mashule za mabweni polepole, tukizingatia kwamba tufanye kwa njia ambayo haita dhulumu sekta ya elimu, lakini zianze kutolewa, sababu shule za mabweni ni kama tu vile tulikuwa na kiboko katika shule na baadaye ilitolewa. Na shule za mabweni hazisaidii chochote katika masomo, ni masehemu tu ya kulala ambao inaongeza gharama ya elimu katika nchi hii, na hakuna relationship yote ambayo iko kati ya shule za mabweni na masomo. Masomo ni masomo tu. Kwa hivyo Ministry ya Education ianze kufikiria vile mashule za mabweni zitaendelea kutolewa na tukuwe na zile tunaita day schools ambazo ndio wanafunzi wanaenda na jioni wanarudi kwa wazazi wao. Na hii itasaidia pia wazazi kuchukua jukumu yao kama wazazi na kulinda watoto wao na kusaidia walimu kwa mambo ya nidhamu ya watoto. Kwa hivyo mashule za bweni tuanze kuzitoa. Zinaleta gharama ya elimu inakuwa juu. Wanafunzi wengine wanakosa kuenda shuleni sababu ya mabweni na sio sababu ya ile masomo yenyewe kikatiba. Kwa hivyo ziweze kutolewa. Na mwisho pia tunasema kwamba wazazi waweze kuchukua kazi yao kama wazazi kwa uzito unaotakikana, ili wasiwachie walimu wawe ndio wana jukumu ya kuwa wazazi na pia kuwa walimu wa watoto. Asanteni sana.
KUPPET Chair Omboko Milemba there speaking. Elsewhere, more than 1,000 youths from Kilifi County assembled at Mtwapa this morning over uncertainty on the Kazi Mtaani jobs, which have kept them going during the pandemic. The youth are seeking an extension from the government. Our reporter Tobias Chanji spoke to them earlier today.